Nchi 25 za Afrika wamekutana jijini Nairobi kwa warsha ya siku mbili ya kuimarisha sheria za kudhibiti na kuondoa madini ya risasi kwenye rangi. Mkutano huo ulioandaliwa na wadau wa vita dhidi ya utumizi wa madini ya risasi kwa ushirikiano na shirika la kudhibiti ubora wa bidhaa nchini KEBS na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP unalenga kuharakisha hatua za kisheria barani Afrika ambapo mamilioni bado wako hatarini duniani. Sumu ya risasi huathiri watoto milioni 815 na kuchangia vifo zaidi ya milioni 1.5 kila mwaka.
Taken enforcement action, seizures on what we found that was not compliant. And also the challenge of giving you a compliance level is that the surveillance is based on a certain limited number of samples that you pick from the market. So I cannot be able to give you a percentage across the country because the sampling or the sampling, the testing is based on the samples, the number of samples that you have collected. Yes, so you have to do repeated surveillance to be able to genuinely determine the level of compliance across the country.
What we require is to have the appropriate policies and regulations in place so that we are able to keep track of the issues, ensure that the relevant institutions are addressing them, and also ensure that industry, especially the manufacturers, get to know of what should be done so that we don't have unsafe products being put into the market. And for that, we have the government has put in place the right institutions. We have policies, like I've enumerated the policies that the government has already put in place to ensure that safety of paints is addressed.